Lakini watu ambao hawatakii mema nchi yetu wamekwenda pale wakavunja kioo, wakarusha moto ndani, wameunguza document za serikali, wameunguza vitabu vya benki. Nataka wale wote ambao wamehusika na tukio hili, hatua kali za kisheria zichukuliwe. Tumeandikisha siku 2 na tumeongezea siku 8 kwa sababu uandikishaji ulikuwa siku 10. Kwa hiyo tumepewa kibali cha kuandikisha siku 8 ambazo hazitaingiliana na mchakato. Hapa wamekuja wamevunja kufuli, mlango wa grili mnauona, wamevunja kufuli, wameingia ndani, wameiba vitabu viwili ambavyo nyinyi wananchi wa kata hii au vijiji hivi mlijiandikisha.
Mimi nakuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichofanyika kule ni wahuni wachache, na wapo na watu ambao wanaamini hawawezi kushinda kwa namna yeyote. Ndio maana kuna watu wanapenda uzushi, watazungusha, wanatafuta kitu, wanazungusha uzushi, na watu wa huko hawababaishwi na uzushi. Na wewe kufanya fujo kwenda kuchoma, unachoma ofisi inasaidia nini? Au unaiba makaratasi inasaidia nini? Ni watu ambao nadhani wanajua kwenye uchaguzi pengine nafasi yao sio nzuri sana. Sisi tunasema tutashindana kwa hoja.